Mke wangu. Mke wangu, salamu alaikum.
Una nini?
Naomba unisamehe mke wangu.
Ah, usiniguse bwana, shida yako nini?
Please. Please mke wangu, mimi nimekukosea kitu gani mpaka unifanyie hivi lakini?
Mimi sikutaki Bujra, kwani shida yako nini? Mimi si nikwambia sikutaki wewe. Hivi mara ngapi nikwambia mimi sina haja na wewe? Sikupendi. Usije hapa karibu na nyumba yangu.
Mke wangu, yaani kwa sababu mimi tu ni mwalimu wa madrasa na wewe kazi yako ni nzuri.
Sio kwa sababu hiyo, ni mimi mwenyewe tu. Sikutaki baba.
I'm sorry basi kama kuna kitu nimekukosea.
Ah ah. Ah ah, sitaki bwana.
Please.
Sitaki.
Mke wangu, please, nisamehe.
Ah ah, bwana usinishike. Usinishike. Sitaki.
Mke wangu, I'm sorry.
Sikutaki. Sikutaki bwana.
Mke wangu, mbona una kuwa na ubinadamu basi kidogo tu mke wangu.
Waniaibisha, nidhalilisha bwana, shida yako ni nini? Ah ah. Ondoka mwanzo, ondoka.
Mke wangu, please.
Ondoka. Toka. Toka. Na usije tena.
Mke wangu leo unanifanyia hivi leo.
Ah, ondoka. Kwenda zako. Waniharibia siku tu. Kwenda zako tena uondoke hapa.
Mke wangu.
Kwenda zako.
Waria, ni nini wewe unakubali kuwekelewa na mwanamke kama drama za halulia? Mtu anakuwekelea aje wewe? Allah.
Dadangu, navumilia aibu zote hizi na yule ni mke wangu wa sheria kabisa.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Dadangu, kumbe wanawake mkiwa na kipato kuliko mwanamume mnabadilika namna hii.
Bara sasa unataka kumaanisha nini ukisema hiyo kitu?
Mimi ni mwalimu wa madrasa, mke wangu amepata kazi nzuri ambayo inampatia kipato kizuri, amefikia kunidharau mimi.
Mashallah. Bara sasa wewe kama shida ni wewe kukuwa mwalimu ya Dux.
Mimi nafundisha Dux na pia naswalisha. Sasa mke wangu yuahisi kwamba mimi kipato changu siwezi kumtekelezea mahitaji yake.
Sawa, hapa na maelewa. Unajua mimi niko na msikiti yangu pale Shuda, ha? Natafuta mtu ya kusalisha, natafuta mwalimu pia ya Dux. Nataka nikuandike wewe.
Mimi sio tatizo, tatizo ni mahali pa kuishi. Mimi nilikuwa nategemea hapa niishi na yeye, lakini amenifukuza.
Hai! Baba wewe anakuwa anategemea bali ya kuishi ni yake.
Eh, ni nyumba yake mke wangu.
Allahu ya maana bismillah. Sasa hiyo yote mimi natasimamia wewe. Unaona pale Chuda opposite nini I mean Chuda bless ya Amo Biriani. Unajua bless hiyo inaishi?
Eh,
Kuna boma pale zinasimamiwa na Jamil Residence.
Jamil Residence.
Yes, hizo boma zinauzwa. Ni 3 bedroom na anaanzia 11.5.
Sasa mimi dadangu, kama kazi yangu ni ya madrasa 11.5 na
Wala subiri mimi nimalizie, mimi ndo nakuelekeza ni nini unakuanga na kierere unabandia bandia maneno juu.
sawa.
Mimi ndo nakuelekeza. Wanaanzia 11.5. Hizi ile ni Jamil Residence. Wako na showroom tarehe 6, unaona?
Eh,
Sasa nataka nikupeleke pale uangalie hizo manyumba. Kama anataka na ziko unaona msikiti yenye mimi nasimamia iko hapo tu chini.
Jumamosi. Eh,
Sasa nataka hapo ndo uko naishi, mimi ndo atasimamia wewe kila kitu. Si ati mimi niko na pesa mingi, lakini nataka tu juu umeniambia wewe ni mtu ya kusalisha nini, mimi nitakupatia boma na nitakuwa nakulipa.
yani uenda nichukulia nyumba hapo Jamil Residence.
A period. Kwani shida yako wapi?
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah. Akia Mungu dadangu, sijui nikushukuru vipi.
Bara uache kunigusa, twende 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 twende.
Kwa hiyo 11.5 unalipa yote?
Hawezi lipa yote, analipa tu kidogo kidogo 30% within a period of 25, 24 months.
Eh.
Yeah, alafu anapatia wewe hiyo boma.
Kwa hiyo alipa 30% alafu hiyo yenye imebaki unalipa within 24 months.
24 months, yes. Na inaanzia tu 11.5 hapo tu.
Mimi dada unipeleke nikazione.
Tena nikuonyeshe kwani ni kesho napeleka wewe saa hii upende hiyo nyumba juu ya msikiti hata iko chini hapo atupenda.
Eh. Ah, yule mwanamke atakoma yule, atajua mimi ni nani.
Hata kama kweli kweli. Waria sasa hiyo tarehe 6 kama wewe anataka huku kuja Chuda kuona showroom.
Eh.
Hapa unaelekeza mtu tu Kiziwi roundabout.
Eh.
Unafuata hiyo kabra yenye inakuja straight. Unapata plot ndio hii. Jamal Residence.
Ndio hii hapa.
Hii tu.
Akiongoza.
Bara sasa wewe mambo gani hayo tena?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, ah. Basi.
Bana unaniaibisha bana.
Ameshaisha hapa.
Watu waende bana, wacha maneno mingi.
Eh.
Ala mtu anakuonyesha tu tayari ashabutuka tayari.
Sasa.
Sasa ameona tarehe 6 Saturday.
Eh. Sasa
Showroom inafanyika hapa Jamal Residence ndani ya Chuda. Unafuata tu hiyo roundabout ya Kiziwi unakuja na hiyo kabro straight.
akia Mungu dadangu sijui nikushukuru.
Tunamaliza kuja ndani. Bara karibu sana, karibu karibu kwa hii boma. Sasa vile mimi anakuambia Uria, hii ndio boma yenye inafanyiwa show house tarehe 6 Jumamosi hii.
Eh.
Hizi boma zimemilikiwa na Jamil Residence. Sasa kama wewe anataka kusimamia ile misikiti yetu na kuleta hapa uangalie hii boma Jumamosi, kama anataka mimi nakubaia.
Yaani wataka uninunulie nyumba hapa Jamil Residence?
Yes, hii Jamili Residence ndio nataka nikubaie.
Ah, dada asante haki ya Mungu.
Wala watu amka bana, ni nini shida yako? Amka amka. Sasa Jumamosi tarehe 6 ndio tutakuwa na showrooms hapa.
Eh.
Mtu wenye atataka hii boma anabenda sasa yeye atafanyiwa nini, anatolewa discount 500,000, anatolewa, anapatiwa hii nyumba.
Oh. Eh.
Hizi nyumba unapata tu within hapo chini ya 11.5 peke yake.
Kwa hiyo yani wamaanisha hii imetengenezwa ni show house, watu waje waangalie,
Hii ni show za Oria, lakini ukipenda unataka iko mingi sana.
lakini ukitaka wachagua.
3 bedroom hii boma.
Mimi nashukuru haki ya Mungu, yule mwanamke amenitesa, yaani mimi mpaka alikuwa nashindwa nitaendelea vipi.
Bala hii boma ni smart, iko na jiko smart.
Eh,
Alafu iko na hiyo room ya master bedroom big sana, kubwa sana. Unajua room ya watoto nayo very smart, amatulia na choo yake, kila kitu kuna choo yake, alafu hiyo room nyingine.
eh,
Unaona? Sasa wewe hapa utakuja hiyo Saturday tujue kama utabenda, tunabetea pesa, wanatutolea hiyo 500,000.
eh. Yaani umenunulia mimi nyumba.
Rahisi tu. Nimekununulia. Wala wacha kugusagusa, simama bana.
Asante.
Sasa unakaa nini?
Eh.
Uko na mashida mingi wewe.
Na huu msikiti ambao itakuwa naswalisha iko.
Haiko hapo chini tu kidogo tu, hapo chini tu. Bahali ya kukula, hata hii nyumba iko karibu na hiyo venye nimekuambia hiyo Amo biriani hapo. Umeona?
Eh, eh.
Sasa hapo tu karibu. Hii nyumba iko smart sana.
Kwa kweli siamini. Sasa hii nyumba si itakuwa ndefu hizo ngazi nini?
Wala hata kukua dokoni wewe naye, hata kama ni mwalimu ya Duksi, wacha kukua dokoni bana. Eh?
Eh.
Hii kitu unapanda na lift. Kwani uoni mambo ni siku hizi unapanda na mashine, unateremka na mashine.
Ah, ah. Haki ya Mungu nashukuru dada, mimi nashukuru sana. Jumamosi mimi nitakuja hapa nichague ile nyumba nataka nione hii, na haki ya Mungu sijui nikushukuru vipi. Na kuombea dua Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako inshallah. Mwenyezi Mungu akuondolee hasadi, Mwenyezi Mungu akufungulie kwa kunichukulia nyumba hapa Jamil Residence.
Amin.
Ah, mimi nakushukuru sana na nakuombea Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako.
Bara hii security kwanza ni smart, hata usiogope pia kuhusu security.
Eh, okay.
Security ni smart sana. Kila kitu hapa iko smart, ni wewe tu ukuje uishi.
Ni sawa.